Karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu ambalo tunalipata kutoka katika Injili ya Mathayo sura ya 22 aya ya kwanza hadi ya 14. Ni habari ya Yesu anayotolea mfano juu ya karamu ya harusi. Anasema kuwa ufalme wa mbinguni unafanana na mfalme mmoja ambaye alimfanyia mwanaye harusi na akaandaa kila kitu. Alivyoandaa akawatuma watumwa wake waende kuwaalika wale waliokuwa wamealikwa kwenye hiyo harusi. Na walivyoenda kualika wale waliokuwa wamealikwa hawakujali ule mwaliko, wakaenda zao. Mmoja akaenda katika shughuli za shamba, mwingine akaenda katika biashara, na waliosalia wakawakamata wale watumwa waliokuwa wamekuja kuwaalika katika harusi, wakawatenda jeuri, wakawaua. Mfalme akaghadhabika sana. Na basi yule mfalme akatuma watumwa wake akasema, harusi imeshaandaliwa, nendeni basi njia panda na barabarani, wowote mtakaoweza kuwaona mwalete, waweze kuingia katika hii harusi, kwa sababu nimetumia gharama kubwa kuandaa hivi vinono. Jambo gani tunalojifunza katika swala zima la mfano huu ambao Yesu anautoa? Ni kwamba safari ya maisha ya hapa duniani ambayo tuko nayo tunapoelekea mbinguni, ambako Yesu mwenyewe alisema, ninaenda kwa Baba kuwaandalia makao, pale nilipo nanyi mtakuwepo. Tunaenda huko mbinguni ni kwenye harusi, kwenye sherehe kubwa sana ambako kutakuwa kuna furaha. Na ndio safari hiyo duniani hapa tuko njiani, mahujaji, tunaelekea mbinguni kwenye sherehe hiyo. Mwaliko huu wa kwenda mbinguni ambao Mwenyezi Mungu ametupatia, kuna watu wengi hawajaujali huu mwaliko na wamekuwa busy sana na shughuli za mashamba na shughuli za biashara, kiasi kwamba hata nyakati ambazo wanapaswa kuweza kukaa na kusikiliza huu mwaliko ambao Mwenyezi Mungu anatuandaa twende kule, hawana. Ni shughuli za shamba na shughuli za biashara zimewatinga sana. Fundisho ni kwamba biashara zako, kazi zako zisikufanye ukasahau mwaliko wa Mwenyezi Mungu aliyokupatia, kwamba siku moja biashara utaziacha na mashamba utayaacha, lazima utaenda kwake mbinguni, kwamba kuna furaha kubwa sana zaidi ya hizi tunazoziona. Usizani kama furaha kushika pesa na vitu vingine ndio furaha kweli. No, furaha iliyoko mbele yetu ni kubwa zaidi kuliko unayoiona hii. Hivyo kazi zako zisikufanye ukasahau ukaja ukapoteza furaha ile ya ufalme wa mbinguni. Huyu ndugu aliyetoa ule mwaliko akaingia ndani ya harusi. Alipoingia ndani ya harusi akakuta ukumbi umejaa, ila akamwona mtu mmoja ambaye alikuwa hajavaa vazi la harusi. Akasema, rafiki, uliingiaje humu nawe huna vazi la harusi? Akamchukua akampeleka nje. Yule bwana akaingia kifungoni. Maana yake nini? Katika mwaliko wa kwenda mbinguni, hata kama hukuwa unastahili, ulikuwa katika shughuli zako tu za barabarani, yani ulikuwa mdhambi na maovu yote ambayo uko nayo, ukaja tu ukapata tu neema ya Mwenyezi Mungu ya kuingia katika ufalme wake, lazima ufanye maandalizi makubwa, maandalizi ya kuingia katika ufalme wa mbinguni. Maandalizi hayo ni mojawapo ya kuweza kuandaa moyo wako, ndio vazi hilo. Moyo wako uweze kuwa na sifa, moyo wako uweze kumtukuza Mwenyezi Mungu. Ndio vazi la sifa, vazi la utukufu, vazi la heshima. Lazima uweze kuwa ni mtu wa heshima. Kuingia katika ufalme wa Mungu bila maandalizi, utafukuzwa, utatolewa. Umeingia huko bila vazi linalostahili. Jiandae vizuri, hata wewe ambaye unajua maisha yako yalikuwa ni mabaya, hukustahili, neema tu ya Mwenyezi Mungu imekukuta. Fanya maandalizi mazuri, ubadilishe mavazi yako mabaya uliyokuwa nayo, nafsi yako, moyo wako mbaya uliokuwa nayo ubadilishe, uweze kuwa na moyo wa mbinguni, Ili utakapoingia katika ufalme mbinguni uweze kufanana na wale wenzako. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.